Tuanze na majina mzee, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa MC Marcus ama Marcus Muya.
Marcus Muya, wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkaaji wa Karatina lakini mzaliwa wa Nakuru.
You've been in Karatina for how long now?
I've been in Karatina for the last 25 years.
The last 25 years. So tuko hapa Karatina, the football tournament that imekuwa organized na vijana wadogo, and MC Marcus is not just an MC, there's something else he does. Ambia watazamaji wangu hapa kwa Mwabili Mwagodi TV what other thing you do.
Watazamaji wetu wa Mwabili Mwagodi TV, mimi MC Marcus nafanya kazi mbalimbali. Mimi pia ni coach wa timu ya Karatina Homeboys ambapo tuko na timu ya vijana, wavulana na pia timu ya ladies. Wavulana wako katika divisheni ya pili na wasichana wako katika divisheni ya kwanza.
Matumaini yako na timu yako ya Karatina Homeboys ni kufika Premier League?
Matumaini yangu na maombi yangu makubwa ni kwamba tuhakikishe kwamba Karatina Homeboys ndio itakuwa timu ya kwanza katika Nyeri County kuweza kupenyeza katika Premier League, Kenya Premier League, na kwa sasa katika divisheni ya pili sisi ndio tunaongoza, na leo pia tuko na mechi pale katika uga wa Kiarithaini ambapo leo tumeweza kuondoa mechi yetu hapa ili tuweze kuwapatia vijana pia nafasi ya kupiga hii tournament ambapo imeandaliwa na kijana Gosi ambaye anawania kiti cha MC hapa Karatina Ward.
Coach, tell us, ulianza aje hii safari ya kuwa coach wa mpira? Uko na miaka mingapi? Tupatie history yote, your history of your coaching career.
Actually zamani nilikuwa nikicheza pale uwanja wa Afraha Stadium. Yule ambaye kwa sasa ni MP wa Nakuru, Dave alikuwa ndiye maneja wetu pale katika Afraha Stadium. So ball nimetoka kitambo kuicheza na pia niliweza nilipoanza coaching nilianza pale katika shule za upili. Nimeweza kucoach shule ya upili ya Kenyatta High School pale katika mtaa wa Kenlands. Alafu kisha kutoka hapo nikaja huku upande wa Nyeri na kutoka hapo sasa ndipo nilianzisha hii timu yetu ya Karatina Homeboys.
How many years do you have as a coach?
15 years now.
Miaka 15. Tell us, what is the biggest challenge you are facing with the youth sasa hivi with regards to mambo ya sports? What is the biggest challenge you are facing as a country?
The biggest challenge yenye tuna face kwa sasa ni facility. Alafu pia mahali nafasi inapatikana kwa vijana wetu waweze kusaidika, unapata kwamba viongozi wetu wanawatumia vibaya. Kwa mfano sasa, huu mwaka uchaguzi unakaribia, utapata sasa kutakuwa na matournament nyingi sana. Utapata kwamba wale ambao wako uongozini, zile pesa ambazo wamepewa ama zimetengwa kwa spoti haziji hasa katika spoti, na zikija, yule ambaye ataleta ni yule ambaye amepewa hiyo nafasi kwa sababu ya loyalty, si kwa sababu ya merit ama passion. Yes.
We'll talk about hiyo issue ya politicians na tournaments, eh? But I want to talk about alcohol and drug abuse. What do you have to speak about this, especially as kama mtu anaifanya kazi na vijana?
Kwa kweli hili jambo la alcohol and drug abuse limekuwa ni kero na tisho kwa vijana wetu wengi sana. Kisa na maana ni kwamba mambo haya yanafanyika, serikali inajua, na nitasema hivyo bila uoga, bila kushurutisha, sababu zile pombe ambazo vijana wanakunywa na zinaharibikia, si ati ya kwamba serikali hawajui, lakini shida yenye imekuwa kubwa sana ni kwamba wale ambao wanapika hizi pombe ni wamepewa ni supporters wa ile serikali. Wakati wa uchaguzi ukikaribia, wanawasapoti ili waweze kushinda viti ambavyo wanang'ang'ania. So unapata kwamba yule mtu ndio aweze kujirudishia zile senti ambazo alimsupport naye mwanasiasa, hatafuatiliwa sana anapopika hizo pombe ambazo hazikubaliki. Maana hizo pombe hapa zinapoingia katika mabaa zetu ziko mpaka na stika ya KEBS, unaona? Alafu inakuwa kwamba tukifanya crackdown ama vijana wakiamua kuprotest ama kufanya crackdown, unapata ile pombe inaondolewa katika counter, alafu kisha wanachukulia tena lebo nyingine. Kwa mfano hapo awali hapa katika mtaa wetu wa Karatina na Mathira kwa jumla, kuna pombe ilikuwa inaitwa Flying Horse. Siku moja nikampata mlevi fulani ananiambia, "Leo niko na FH mbili." Nikamwangalia nikashindwa, "Boss, uko na FH mbili na nikikuangalia kutoka kichwani mpaka miguuni haukai kuwa na FH," kumaanisha FH ni fuso.
Kumbe ilikuwa ni hiyo pombe Flying Horse. So wakati ule kuna watu walikufa, wengine wakafa, na sio hapa Mathira peke yake, kumekuwa na visa mbalimbali kote nchini ya kwamba kuna mahali walevi fulani wamekunywa pombe fulani katika mtaa fulani, wengine wakapotea macho, wengine wakafa hapo hapo, wengine wakafa baadaye. Na unakuta kwamba serikali inachukua hatua wakati kisa kimefanyika. Kwa mfano hapa katika mtaa wetu wa Karatina, tuko na watu kama 7 sasa wameaga dunia. Kwa mtaa wa Karogoto kuna mwingine dada alipatikana kwenye klabu amekufa. Jana hii kuna kijana tulizika anaitwa Gakuru. Na yule kijana na mwenzake anaitwa nani? Anaitwa Kamwana. Kamwana tunamzika siku ya Wednesday kule Lonyenjes. Hao vijana walikunywa pombe ya Diamond Ice. Diamond Ice sisemi ni mbaya, lakini wale ambao ni watengenezaji wa Diamond Ice wameweka mikakati kuhakikisha kwamba hii pombe hauwezi ukatoa ile haramu, manake kile kipekee cha kufunga pale juu, ukitaka kuifungua ni kama venye unafungua, inaitwa nini? Unafungua can kale kama sikio kenye mtu huvuta alafu kisha nini? Sasa ile ukivuta kale kadude, ile kile kipekee kinararuka mara moja, kumaanisha hakiwezi kikatumika tena. Lakini ile Diamond Ice ambayo vijana wetu wanakunywa inatengenezwa huku huku, mtengenezaji watu wanamjua, lakini wanasiasa wanapo peana onyo wanasema hawataki kuona Diamond Ice katika baa zetu, lakini hawafuati yule ambaye anazitengeneza. Kisa na maana hatuelewi. Na kwa vile najua wanasiasa na viongozi wetu mnatuangalia, tafadhali tuache kuchezeana shere. Watoto wanaokufa ni watoto wetu, vijana wanaokufa ni vijana wetu. Wewe mwenyewe ambaye unatengeneza hii pombe haramu, wewe mwenyewe wakati unaenda katika starehe unakunywa Jack Daniel, unakunywa John Walker, unakunywa zile pombe za kifahari, yako ukunywi. Mbona unataka utajirike wakati watoto wetu wanakufa? Siku yako inakuja na haufi, hauendi kaburini, malipo ni hapa hapa duniani. Yes.
Coach, tuongee kuhusu siasa yetu inayokuja mwaka 2027. Are you confident that IEBC will hold a free and fair election?
Actually to start with, namba moja, kabla tuende hapo, ningependa kuambia Wakenya popote pale mnanitizama, mara mingi huwa tunapiga kura kwa hisia, hatuendi kuweka, tunaenda kutoa. Na hadi hivi sasa utasikia huyu ambaye anaongoza mrengo wa upinzani kwa sasa, Riggy G, anasema agenda ni Ruto must go. Na Wakenya kwa kweli tunaangalia, ndio kuna yale makosa ambayo yanafanyika ambayo labda itatulazimisha tuseme aondoke uongozini. Lakini swali ni je, yule tutakayemleta nani? Na je, anasimamia ajenda zake ni zipi? So Kenyans, ningependa kuambia kwa sasa hapa hapa ya kwamba kabla tujue tunaleta nani, I mean, kabla tumtoe yule ambaye tunataka kutoa, hebu tujiulize nani tunayemleta. IEBC kwa sasa tusidanganyane, hapa hakuna kitu kinafanyika uwazi. Na mimi naona aibu sana na ninakerwa sana kuona kwamba tunaamka asubuhi na mapema tunaenda tunachagua viongozi ambao tunataka, na kisha baada ya kuwakataa wale tuliowakataa, hawa hawa viongozi wanaenda wanaita kinyuma nyuma, mara handshake, wanawarudisha serikali ni tuliowakataa. Alafu inakuwa sasa wametengeneza mara broad base mara nini, majina yatakuja mengi sana. Lakini kama ni hivyo basi, kwa nyinyi viongozi ambao mko vitini ama uongozini, haina haja 2027 mpeleke kwenye uchaguzi. Itaneni huko kando, chaguaneni mnavyotaka, peaneni nyadhifa na uongozi mnavyotaka. Zile pesa ambazo tuna waste kwenye uchaguzi zifanyikie kazi nyingine. Tutazuia maafa ya watu wengi sana na tutazuia sana biashara za watu mingi sana kuharibika, manake hakuna mabadiliko ambayo yatakuja hapa. Hayo ndio maoni yangu.
Tuambie sasa kuhusu kazi yako kama MC. Uko based wapi na kampuni yako ya kufanya MCing?
Mimi niko base Karatina. Mimi naitwa MC Marcus, kampuni yangu inaitwa Edud Events. Mimi hufanya corporates, hufanya events mbalimbali, harusi, Private parties, graduations zote zote nafanya, alafu road shows. Kwa mfano nimekuwa nikifanya na benki mbalimbali, nimefanya na DTB, nimeweza kufanya na KCB, nimeweza kufanya na Bimas, ambapo ukihitaji huduma zangu, nambari ya simu yangu nitapeana, ambapo nakuja na roadshow truck, alafu nakuja na dancers, alafu wewe unafanya kulipa zile pesa ambazo tunalipa katika county governments mbalimbali, they differ all over the country. Alafu kisha unatupea product ambayo unapenda tukuuzie na your selling point. Kwa mfano kama majuzi tumekuwa na mashindano makubwa sana kwa hizi kampuni ambazo zinatengeneza unga, tumekuwa na Kafagara na wengineo, mara hizi supermarket zetu wanakuwa na hizo road shows. So endapo utahitaji huduma zangu kama MC, that is what I do basically.
Kwa kumalizia, tuongee kuhusu passion yako, which is football. Umetuambia hapa very well kwamba uko very passionate about football. Kuhusu youth channeling programs, especially kwa mfano high school. Well, how do you feel like high school zinaweza kuwa structures za sports, not just football but general sports in high schools? How can they be strengthened to make sure that talented young Kenyans get to come to level yako kwa Division 1, Division 2 na hata Premier League?
Kwa kweli kwa sasa naona uongozi ambao tumeleta majuzi wa FKF kina Hussein wanajaribu. Juzi niliona wameleta kamati ambayo ni ya kuja huku kwenye grassroots kuangalia vipaji vya vijana wetu. Kwa mfano kuna wale wa high school ambao wanafanya vizuri. Vile vile kampuni ya Safaricom wamekuwa na Chapadimba ambayo imekuwa ikisaidia sana, na ningependa kampuni zingine pia waweze kuja na waanze huku chini ili vijana wetu ambao wako na talanta wakaweza kutambulika mapema, waweze kuwekwa katika development mbalimbali ili vipaji vyao visije vikapotelea. Kwa mfano katika timu yangu ya Karatina Homeboys, wengi wa wachezaji ambao tunawahusisha ni wale ambao wametoka pale kutoka kitambo pale chini. Kwa mfano tuko na kijana mmoja ambaye anaitwa Johnson Mundia. Aliweza kushiriki katika Chapadimba. Kijana alikuwa na talent kubwa sana, na nasikitika kweli, huyu kijana alikuwa kwa sasa alifaa aende Spain sababu alikuwa ashachaguliwa, lakini kabla nini yake ipatikane, pasipoti ndio aweze kwenda na nini, na manake mamake hana uwezo, huyu kijana hakuweza kufaulu. Kwa sasa anacheza katika klabu ya Royal Fresh pale Mukurweini, na vile vile hapa nchini Nyeri ningependa kampuni zijitokeze, wakuja hapa tusaidiane, manake vijana wako na talanta, kile kinakosa ni facility. Kwa mfano, najua muda ukikuruhusu utaingia pale katika uwanja wa Karatina Stadium. Hii ni facility ya michezo, lakini wakati mwingi, wakati vijana wanataka kuendeleza vipaji vyao, unapata kwamba uwanja huu unasemekana kulingana na county government ni uwanja wa kuleta revenue kwa county government, na pia ni uwanja wa community kuweza kujinufaidi kimichezo na mambo kama hayo. But unakuta kwamba wakati county government inatafuta fedha, wanakodesha huu uwanja kwa makanisa, makampuni, na wanapokuja kufanya shughuli zao hapa wanaingia na magari mazito mazito, trailers ambazo zimebeba vyuma, viti, vinaingia pale katika playing ground. Wanaacha uwanja umeharibika kweli, na wanapotoka hawatengenezi. Unaona? Haya, uwanja huu unaleta fedha ndio, lakini ukiangalia ablution blocks zinafedhehesha. Lakini kwa sasa naona wametutengenezea pit latrine pale, lakini hiyo pekee haitoshi. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba vijana wetu endapo watashikwa mkono kutoka pale primary school na hata high school, na mikakati iwekwe, na wale ambao kwa sasa wamepewa nyadhifa katika FKF na sehemu mbalimbali ya kutafuta talent ya vijana waweze kuzingatia talent, wasilete siasa, wasilete kujuana, mtu apewe na merit. Vile vile naona county governments wana michezo ambazo wanaziita sijui nini, unashindwa kwa kabisa. Mzee wa miaka 50 mmepeleka mashindano ya intercounties, anaenda kufanya nini na pesa za county zinamwagika pale, na tuna vijana ambao wanaweza kuwakilisha county. So all the county governments, najua mnanitizama, ni aibu sana, na nitawaambia hivi kiwaziwazi, wewe mzee wa miaka 50 unaenda kuchezea kaunti yako ufaidi na nini? Wakati tuko na vijana ambao wako na talent, vijana ambao wanafaa kupata hiyo nafasi kuweza kuonekana, watambulike. Talent inalipa. Kuna wale ambao wanachezea timu yetu ya taifa Harambee Stars. Kwa mfano last time tulipokuwa na zinaitwa ni CHAN ilichezewa hapa nchini Kenya, wakati president alikuwa anapeana sijui milioni 5 mara nini, vijana pale walisaidika sana.
Na kilikuwa ni kielelezo bora kwa vijana wetu ambao walikuwa wanatizama wale wadogo. So tungependa hata county government badilisheni hizi manuals, inaitwa nini sijui ni Kims kama wanaziita nini, hata mimi sifahamu. Ningependa ikifika ni hapo, patieni vijana wetu the youths, wale ambao wana vipaji, hiyo pesa iache kupotea. Mara mnaenda sijui budget inatumika kiasi gani, alafu naingia katika uwanja wa Karatina Stadium, playing ground ni aibu sana pale, ni matope, utadhani watoto wameingia kwenye zizi la ng'ombe limejaa sijui nini. So tafadhali wale ambao mnatizama Mwambili TV, angalieni na yale ambayo tunaongelelea hapa ni mambo ya muhimu sana, sababu haya ni mambo ambayo yanafanyika katika hapa ground. Muyashughulikie vijana wetu, vipaji vyao viendelee kukua, ili wale ambao wana talent na labda masomo hayako sawa kulingana na vile CBC waweze kusaidia jamii zao, waweze kujisaidia wao wenyewe na watengeneze maisha yao ya baadaye.
Coaches MC Marcus, asante sana kwa kazi unayofanya na vijana.
Ndio. Pia nashukuru.
Tupiganie nchi, tuokoe hawa vijana, tuwatoe kwa streets.
Mungu atasikia maombi yetu.
Amen. Asante.
Inshallah.
Thanks, coach.